Kwenye wiki la mzimamoto duniani ni maadhimisho ambayo yanafanywa na dunia nzima kuwakumbuka wazimamoto ambao walipoteza maisha takribani miaka iliyopita nchi ya Australia wakati wanapambana na tukio la moto wa msituni. Ni moto ambao ulipoteza mwelekeo, ukawageukia, wakapoteza maisha. Sasa katika kuwaenzi na kuwakumbuka, ikatengwa siku ya tarehe 4 mwezi wa 5 kuwa siku ya kuwakumbuka wazimamoto wote waliopoteza maisha wakiwa katika wanatekeleza majukumu yao ya kawaida ya kila siku, ikiwa ni ya kuokoa maisha ya watu na mali zao. Kwa nini tunachelewa kwenye matukio ya moto? Na pengine hata tukienda wanafikiri labda pengine hatuna maji. Lakini nitoe ufafanuzi tu kwamba sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hatujawahi kuchelewa kwenye tukio la moto hata moja, na wala hatujawahi kwenda bila maji. Kinachotokea ni kwamba wakati tukio linatokea la moto, yule aliyepatwa na tukio la moto anakuwa hakumbuki kupiga simu kwa haraka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, badala yake anaanza kupambana mwenyewe na ule moto. Anakuja kugundua kwamba hana uwezo wa kukabiliana na ule moto wakati muda umeisha, ndo anaanza kupiga simu. Lakini hata hivyo, ukiangalia kwa research tuliyoifanya, matukio mengi sana ya moto tunayoitwa, sio yule aliyeunguliwa ndiye anayetupigia simu. Utakuta matukio mengi tunaitwa na majirani au watembea njiani ndo anakuta tukio la moto ndo anatupigia. Kwa utakuta ile mwenyewe aliyepatwa na tukio anakuwa amepatwa na mshtuko mkubwa sana, hakumbuki hata simu ameweka wapi, hata kama ile namba ya kwetu ya dharura ambayo ni 114, hata kama alikuwa nayo hakumbuki hata kuitumia tena. Kwa hiyo tukipata taarifa kwa wakati, na sisi inatusaidia kwenda kwenye eneo la tukio kwa wakati. Sio kweli kwamba tunakwenda bila maji. Kinachotokea ni kwamba magari yetu yana uwezo mdogo wa kubeba maji. Na sio kwamba ni magari yetu tu Tanzania kwamba ndio yana uwezo mdogo wa kubeba maji. Magari yote yanayotengenezwa ya zimamoto yanakuwa na uwezo mdogo. Kwa gari ambalo lina uwezo wa juu kabisa haizidi lita 16,000, lita 15,000. Kwa nchi za wenzetu zilizoendelea ndio sababu utakuta wanatumia sana zile fire hydrants, kwamba wakifika eneo la tukio lile gari la zimamoto haliondoki eneo la tukio mpaka limekabiliana na ule moto limeumaliza. Kwa nini haliondoki? Pale pale wakati linapambana na ule moto, tayari mifumo ya maji, hizi fire hydrants, inakuwa imeshaunganishwa tayari kwenye gari, wakati maji yanatoka yanaingia mengine. Sasa kinachotokea kwa hapa kwetu Tanzania, wakati gari linaenda kwenye tukio, hapo ukumbuke lina lita kama 6,000, 7,000, 4,000. Sasa likifika kwenye tukio la moto, kutoa zile lita za maji 4,000, 6,000, 7,000 zinaisha kwa muda mfupi sana. Ndani ya dakika 3 maji yote yanakuwa yameisha kwenye gari. Sasa kitendo cha maji kuisha kwenye gari, alafu gari lile lile la zimamoto liondoke tena kwenda kufata maji mengine eneo lingine. Sasa hapo ndo anaonekana kwamba walienda bila maji, sasa ndio wanaenda kuchukua maji. Wakati walienda na maji, wameshatumia yale maji ndani ya dakika 3 yameisha. Kwa hiyo sasa wanaenda kufuata mengine ili waweze kuendelea na kazi. Tofauti na nchi za wenzetu zilizoendelea, pale pale eneo la tukio liliko ni mita chache unaikuta fire hydrants na ikiwa na uwezo wa kutoa maji. Kwa hiyo anaunganishwa kwenye gari na kazi inaendelea. Tunaendelea kufanya mazungumzo na wenzetu wa Maboza, lakini pia na wananchi wameshapata uelewa wa kutosha kwamba kinachotakiwa ni kuwa na elimu, kwamba hata hii kujikita sana kwenye kutumia magari ni sisi nchi zinazoendelea ndio tumebakia hivyo, lakini nchi zilizoendelea wana magari ya zimamoto, lakini wamejikita zaidi kwenye kutoa elimu ili matukio ya moto yasitokee, lakini hata kama yatatokea yaweze kukabiliwa kwa hatua za awali kabla hayajaleta madhara makubwa sana.